Tukiwa tuko katika kuelekea katika shamra shamra za sikukuu, nikimaanisha Christmas pamoja na mwaka mpya, Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia naibu wake Waziri Exaudi Kigahe wamezungumza kuhusiana na mwenendo wa bei mbalimbali za vyakula hapa nchini pamoja na mahitaji mengine. Hivi ndivyo bei zilivyo katika soko kwa mujibu wa Wizara ya Viwanda na Biashara.
Bidhaa za vyakula ambazo zimeathirika zaidi na upungufu wa mvua, kama nilivyosema, mazao ya chakula ambao yamepelekea kupanda kidogo kwa bei katika mazao hayo ambayo yaliyoathirika sana ni pamoja na maharage, lakini na viazi mviringo, pia na mahindi. Ndugu waandishi wa habari, wizara inaendelea kuratibu ukusanyaji wa takwimu za bei za mazao kutoka kwenye masoko yaliyopo katika mikoa yote ya Tanzania bara kupitia wakusanya taarifa za masoko ambao tunawaita market monitors. Na wizara pia inaratibu ukusanyaji wa taarifa za bei za bidhaa muhimu kama vile nilivyosema vyakula, vifaa vya ujenzi kupitia maafisa biashara wa mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa nchini kote. Lakini vile vile tunashirikiana kama nilivyosema ofisi ya takwimu taifa ambao pia nao wameendelea kusaidia kukusanya taarifa za bei kutoka katika masoko yaliyopo katika mikoa yote ya Tanzania bara kwa lengo la kukokotoa kiwango cha mfumuko wa bei kila mwezi. Kwa hiyo kutokana na takwimu hizo bei za bidhaa kwa kila mkoa kupatikana na kusaidia kukokotoa wastani wa bei za mazao na bidhaa zote katika mikoa tofauti tofauti. Ndugu zangu, mwenendo wa bei za bidhaa za vyakula hapa nchini ni kama ifuatavyo. Mosi, kwenye zao la mahindi. Bei ya mahindi kwa mwezi Desemba imekuwa kati ya shilingi 750 na 1890 kwa kilo. Bei ya chini na ya juu imepanda kutoka shilingi 700 na shilingi 1500 kwa kulinganisha na mwezi uliopita, kwa maana ya mwezi Novemba. Mikoa yenye bei ya juu katika zao hili ni pamoja na Kilimanjaro, Mara na Kigoma. Unga sasa wa mahindi ambayo nayo pia bei ya unga wa mahindi kwa mwezi Disemba ni kati ya shilingi 1200 na shilingi 2050 kwa kilo. Lakini bei ya chini ya unga wa mahindi imepanda kutoka shilingi 1000, 2200 na 3500 kwa bei ya kilo. Na bei ya chini na ya juu imepanda kutoka 2000 na 3200 kwa kulinganisha na mwezi wa Novemba. Na kwenye mchele, mikoa ambayo bei ya chini ni Katavi na Ruvuma. Lakini mikoa ambayo bei zake ziko juu sana ni mikoa ya Dar es Salaam, Kagera, Manyara na Arusha. Kwa hiyo kwenye upande wa mchele, hiyo ndizo bei ambazo zipo kwenye masoko baada ya kukotoa kwa wastani wake. Kwenye upande wa maharage, bei ya maharage kwa mwezi Desemba ni kati ya shilingi 2200 na shilingi 3650 kwa kilo. Na bei ya chini imepungua kwa shilingi 260 kwa kilo ikilinganishwa na mwezi Novemba. Kwa maana yake kumekuwa na pungufu kidogo, maana ya bei imeshuka kidogo. Na bei ya juu imepanda hadi shilingi 3650 kutoka shilingi 3250 mwezi Novemba. Kwa hiyo maana yake kwenye bei ya chini kuna maeneo mengine bei imepungua kidogo, lakini kwenye bei ya juu imeongezeka ambayo ilikuwa shilingi 3250 kwa mwezi Novemba. Bei ya chini inapatikana katika mkoa wa Katavi na bei ya juu ipo katika mikoa ya Dar es Salaam, Manyara na Tabora. Zao la viazi mviringo, bei ya viazi mviringo kwa mwezi Disemba ni kati ya shilingi 688 na 1875 kwa kilo. Bei ya juu ya viazi mviringo imepanda kwa shilingi 375 ikilinganishwa na mwezi Novemba. Bei ya chini ipo katika mikoa ya Njombe, Songwe na Mbeya, na bei ya juu ipo katika mikoa ya Mara na Dar es Salaam. Kwenye upande wa unga wa ngano, bei ya juu Bei ya unga wa ngano kwa mwezi Disemba ni kati ya shilingi 2000 na shilingi 2500 kwa kilo. Bei ya unga wa ngano imeonesha uhimilivu ikilinganishwa na mwezi Novemba. Bei ya juu ipo katika mikoa ya Manyara, Rukwa, Songwe na bei ya chini ipo katika maeneo mengi nchini. Kwa maana yake kumekuwa na uhimilivu kidogo katika upatikanaji wa unga wa ngano. Kwenye upande wa sukari ambayo ni bidhaa muhimu sana pia kwa matumizi ya kila siku, bei ya sukari kwa mwezi Disemba ni kati ya shilingi 2600 mpaka 3000 kwa kilo moja. Bei hiyo pia imeonesha uhimilivu ikilinganishwa na mwezi Novemba. Na hali hii inatokana na jitihada za serikali ambazo zinaendelea kwa kuvutia wawekezaji na kuongeza kiwango cha uzalishaji wa sukari hapa nchini. Na hii ni mashahidi kwamba baada ya wenzetu wa Bakhresa kuanza kuzalisha na kuingiza sukari katika soko na wengine wanaongeza uzalishaji. Kwa hiyo tunaona sasa kumeanza kuwa na uhimilivu na tunaamini kadri tunavyokwenda huko mbele bei ya sukari itazidi kupungua. Mafuta ya kula, ndugu zangu, bei ya mafuta ya kupikia ya alizeti kwa mwezi Disemba ni kati ya shilingi 4500 na shilingi 7750 kwa lita. Vile vile bei ya mafuta ya kupikia ya mawese kwa maana Korie na Safi kwa mwezi Disemba ni kati ya shilingi 5000 na 7600 kwa lita. Bei ya chini ya mafuta ya kupikia alizeti ipo katika mikoa ya Manyara, Iringa, Tabora na Dodoma, na bei ya juu ipo katika mikoa ya Mtwara, Mara, Kigoma na Ruvuma. Lakini tuna bidhaa muhimu kwenye upande wa ujenzi. Mwenendo wa bei za vifaa vya ujenzi, ndugu zangu, ni kama ifuatavyo. Mosi, kwenye bidhaa ya saruji. Bei ya saruji kwa mwezi Disemba ni kati ya shilingi 15,000 na 24,000 kwa mfuko wa kilo 50. Bei hiyo imeonyesha uhimilivu ikilinganishwa na mwezi Novemba. Mikoa yenye bei ya chini katika bidhaa hii kwa maana ya saruji ni Tanga, Dar es Salaam, Mtwara na Pwani, na bei ya juu ipo katika mikoa ya Kagera, Kigoma na Katavi. Kwenye upande wa nondo, bei ya nondo kwa mfano ya milimita 12 kwa mwezi Desemba ni kati ya shilingi 22,650 na shilingi 28,000. Bei ya nondo ya milimita 12 imeendelea kuonesha uhimilivu ikilinganishwa na mwezi Novemba. Bei za chini zipo katika mikoa ya Kilimanjaro na Dar es Salaam, na bei ya juu ipo katika mikoa ya Katavi, Kagera, Iringa na Njombe.